Mmoja wao dakika moja tu aweze kusema na sisi. Tuko na MCAs ambaye wamechaguliwa katika kaunti ya Laikipia. Tutampatia mmoja wao kwa niaba ya wale wengine, pia watambulishe wale wengine waweze kuongea na sisi, ndio tuweze sasa kukuja kwa wale ambaye wamechaguliwa. Kwa ruhusa yako.
Dakika moja moja, dakika moja moja.
Maendeleo ya wanawake kama tumeweza kupata.
Wachungaji, viongozi wote, mimi niko hapa kwa niaba ya Maendeleo Wanawake National Chair. Kwa vile alipata kazi nyingi jana usiku akaitwa kwa haraka. Kwa hivyo akanipigia simu akaniambia kwa vile nilikuwa nataka kwenda mazishi ya Mrs. Kariuki na siwezi, mimi nataka uende uniakilishe. Kwa hivyo nimetumwa hapa kwa niaba yake na kwa niaba ya Kenya mzima, akina mama wa maendeleo ya wanawake. Kwa maana sisi wa maendeleo ya wanawake tuko katika Kenya mzima. Na mwenye kuomba hapa amesema ati huyu mama alikuwa kiongozi wa taifa. Na mkiniona hapa nimeelezwa ati nimepewa dakika moja tu. Kwanza ile certificate mama alikuwa anataka kuleta hapa National Chair ni hii certificate, kwa maana huyu mama mumeona hapa, mama shujaa, alikuwa shujaa wa maendeleo ya wanawake. Na wakati kulipeanwa certificate, huyu mama alikuwa mmoja wa kupewa hii certificate, na alisema kwa vile sisikii vizuri, mimi nataka hiyo certificate iwekwe, nikirudi nyumbani nitapatiwa hiyo certificate. Na ndio huyu kiongozi wetu wa national alikuwa anataka kulete hapa, na ndio akasema mpaka mimi nifike hapa, kwa maana mimi ni mdogo wake, nije nilete hii certificate. Kwa hivyo wachungaji, familia, ninaomba kwa heshima kwa niaba ya national chair, familia yake mmoja wao achukue hii certificate aiweke kwa niaba ya mama wao. Wamama, tafadhali, hata kama nimepewa dakika moja,
Na imemalizika.
nitaomba kwa heshima tuwe na kunyenyekea kama huyu mama. Huyu mama alikuwa bibi ya mkubwa, na tena alikuwa mkubwa, lakini alikuwa down to earth. Na ndio umeona Mungu amembariki, mji wake ukakaa salama. Kwa hivyo wamama, tuige mfano wa huyu mama. Asanteni sana, nimeshukuru sana. Thank you. Mbarikiwe sana.
Bwana Koinange, wengine dakika moja moja ama nusu dakika, isipokuwa wale ambao ulisema.
Asante. Ningependa kumtambua na hata ongea mheshimiwa ambaye aliweza kuwakilisha constituency ya Laikipia North wakiwa wanafanya kazi pamoja na baba ya hii familia, na yuko hapa Mheshimiwa Matthew Lempurkel. Asante sana. Ningewaomba MCAs ambaye wako hapa waje, halafu kwa niaba yao mmoja wao atawatambulisha, halafu ataongea kwa niaba wale wengine. Naona Mheshimiwa Irene Washuka, Mheshimiwa Simon Kanyoto, tafadhali karibuni.
Asante sana wa county secretary, moderator wetu na viongozi wote wa kanisa, waombolezaji wenzangu. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Simon Kanyoto Kimani. Mimi ni mwakilishi wa ward ya Marumanet ambayo imeanza mahali shamba ya mama wetu imefika. Na mimi mama alikuwa rafiki wangu mimi mwenyewe. Tulikuwa tunaongea naye direct, tunasemezana, lakini nasema roho yake ilale mahali pema. Moderator, kuna watu ningependa tu kuwatambua. Mimi nilikuwa MCA last regime, na kuna MCA ambao ni former Hawakuweza kutambulika. Si unajua mtu anajua mahali yako. Najua former ambao wako. Tuko na wao hapa ndani. Simameni tu, hamutaongea. Asante sana. Hao ndio wameweza kufika, tulifanya na wao pamoja. Viongozi wetu tutaendelea kushirikiana. Mambo ya siasa najua tutaingia kule nje, sio hapa. Na mama yangu alienda kama miaka 4 iliyopita. Najua kama ingefanyika iwe wakati wa mazishi ningehuzunika. Lakini najua pale nje mambo tutaifanya vile inafaa na tuifanye kwa ile njia inayofaa. Asanteni.
Asante sana. Kiongozi yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kanisa na waombolezaji, hamjambo. Yes, mimi naitwa Gitau Jamba, mimi ni MC ya huko Nyandarua. Na hapo Nyandarua pia wananiita wa Munyoro kwa sababu mimi na Methu pale sisi ndio wa Munyoro ya huko.
Haya.
Na siku ya leo tumekuja kwa sababu tumekuja kuleta rambirambi zetu kwa hii familia. Hata kama sikupata nafasi ya kujua mama, sisi tunajua bwana yake. Na bwana yake sisi tunajua ni mtu alifanya kazi na ile serikali ingine na akafanya kazi mzuri sana ya kupigania Wakikuyu ama sisi watu ya hii mlima tupate maendeleo. Haswa maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima na maendeleo ya kufanya hii area yetu ikuwe mzuri. Na sasa mimi najua hata huyu mzee, hata huyu mama akienda, hata huyu mama kwa sababu ametuacha, tuko na huzuni sana kwa sababu wale viongozi tumeachiwa siku hizi, badala ya kututetea tupate maendeleo ya stima na barabara, sasa hii wanatutetea tupate mchere na ile dosho ile inaitwa maharagwe ile ya hivi.
Fupisha kidogo.
Na sisi tunasema kwa sababu ya hiyo, hata kama walisema sisi tukitaka kugurumisha kitu tugurumishe tubo yetu kwa sababu ya kukula maharagwe, na wale wengine wa ile side nyingine wanagurumisha magari na wanagurumisha posho mill na kila kitu kingine. Sisi kama watu wa hii mlima tumesema hii mambo ya maharagwe na mambo ya mchere tumekataa, tunataka maendeleo yenye inafaa.
Haya, haya. Sawa.
Na kwa hivyo Mheshimiwa Pastor, mimi nimekubali kwa sababu muda najua imeenda, lakini Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu kuna wakati ulituambia unataka kutuita kwa sababu ya asanti.
Na wewe unaongea peke yako au wengine wanasalimiana hivi?
Thank you very much na Mungu awabariki.
Au wengine hivi tu, au wengine hivi tu.
Thank you very much.
Haya, mimi sitasema mengi. Mimi ni Mheshimiwa Simon Maina Kuria, ule mheshimiwa kutoka Busia ambaye amechaguliwa katika Marachi West kule.
Asante Simon. Yes. Tupigie makofi.
Asanteni.
Asante.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
Nataka kushukuru kanisa tangu hii mambo ifanyike ya my mother na our second deputy president of Republic of Kenya, Riggy G Rigathi Gachagua, our senator, our able governor Joshua Irungu, former governor wetu Ndiritu Muriithi na viongozi ambayo wako hapa, wale wanataka viti na wale wengine. Mimi yangu tu ni machache, tafadhali tu moderator.
Dakika moja tu.
Ndio nilikuwa nauliza, kuna wale wamama wametoka kaunti mzima, wasimame tu wafanye hivi wa maendeleo na watu,
Waseme tu hivi, wafanye tu hivi mkono.
wasimame tu wafanye hivyo.
Tuwapigie makofi.